Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihim ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wana darsa, tunaendelea na darsa letu la hadithi, hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, niliyokuepusheni nayo au niliyokukatazeni basi jiepusheni nayo, na ambayo nimekuamrisheni myafanye basi yafanyeni kwa kadiri muwezavyo. Katika maelezo anasema, na yoyote atakayepinga hilo na akajishughulisha na mawazo yake na anayoyaridhia, basi ataangukia katika yale Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyoyaonya kuhusu hali ya watu wa kitabu walioangamia kwa kuuliza maswali mengi na kutofautiana kwao juu ya manabii wao na kutonyenyekea kwao na kuwatii mitume wao. Makatazo na amri katika hadithi hii. Makatazo na amri katika hadithi hii. Baadhi ya wanavyuoni walisema kuhusu kauli yake, rehma na amani za Allah ziwe juu yake Mtume, nikikukataza jambo liepuke, na nikikuamrisha kufanya jambo basi fanya kadiri uwezavyo. Imechukuliwa kutokana na hili kwamba katazo hilo ni kali zaidi kuliko amri, kwa sababu katazo hilo halikuruhusiwa kufanya lolote kati ya hayo, na amri ni kizuizi kwa mujibu wa uwezo, na hili limepokewa kwa Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi. Na yanafanana haya na wanavyosema baadhi yao, amali njema hutendwa na watu wema, kwa maana amali iliyo nzuri watu wema ndio wanaoifanya na waovu. Amali njema hutendwa na watu wema na waovu, na ama madhambi hayaachi isipokuwa mtu mkweli, kwa maana hakuna anayeacha madhambi isipokuwa ni mtu ambaye ni mkweli. Na kutoka kwa Abu Huraira, Allah muwe radhi, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ambaye amesema, jihadharini na mambo yaliyoharamishwa, utakuwa ni mwenye kuabudu Allah zaidi kuliko wote. Kwa maana ukiacha jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameliharamisha, amelikataza, wewe utakuwa ni katika wenye kumwabudu Allah zaidi. Yaani wewe utakuwa unafanya ibada kwa ufanisi kwa sababu unaepuka katika yale ambayo Allah ameyaharamisha kuliko watu wote. Inaonekanika kwamba yale ambayo yameripotiwa kuhusu kuendelea kuacha mambo yaliyoharamishwa badala ya kufanya ibada, hakika yana maana ya kufanya ibada za sunna. Vinginevyo, aina ya amali za faradhi ni bora zaidi kuliko aina ya kuacha mambo yaliyoharamishwa, kwa sababu matendo yamekusudiwa wao wenyewe na mambo yaliyoharamishwa yanatakiwa yasifanywe, na kwa hiyo hayahitaji nia, tofauti na vitendo. Vitendo vinahitaji nia. Maimun bin Mahram amesema kuwa kumdhukuru Allah kwa ulimi ni khairi, kumtaja Allah kwa ulimi ni khairi, na ni bora kwake kumtaja Allah pale anapofanya dhambi na kujiepusha nayo. Kwa maana Muislamu anapomtaja Allah kwake yeye kupitia ulimi wake inakuwa ni khairi, na ni bora kwake kumtaja Allah pale anapofanya dhambi na kujiepusha nayo. Yani mtu akifanya madhambi basi amtaja Allah na amuombe istighfari, amuombe Allah msamaha na kujiepusha na hayo madhambi aliyoyafanya. Jumla ya maneno yanaashiria kwamba kuepuka mambo yaliyoharamishwa hata ukisema ni bora kuliko kukithirisha ibada za sunna. Yani kuacha mambo ambayo yameharamishwa, wewe ukaacha kufanya lile la haramu, basi ni bora kwako wewe kuliko kuzifanya zile ibada za sunna, kwani hiyo ni wajibu na hii ni sunna. Yani kuacha la haramu lililoharamishwa ni wajibu na kufanya la sunna ni sunna. Kwa hiyo kuacha wajibu, yani kuacha kulifanya lile jambo la haramu ambalo ni wajibu, unapata thawabu zaidi kuliko kuitenda sunna na huku unafanya jambo la haramu. Na walisema kundi la waliochelewa, yani almutaakhirin katika wanawachuoni, bali yeye Mtume wa Allah rehma na amani amesema, nikikukataza jambo liepuke, na nikikuamrisha kufanya jambo fanya uwezavyo, kwa sababu kufata amri hakupatikaniki isipokuwa kwa matendo, na matendo yanategemea masharti na sababu, na baadhi ya sababu zisiwezekane. Kwa hiyo ndiyo maana kunawekewa mipaka ya uwezo, kwani Allah ameiwekea mipaka amri kwa kumcha Allah kiasi cha uwezavyo. Fattaqullaha mastata'tum, kwa maana mcheni Allah kwa kadiri muwezavyo. Amesema Allah tabaraka wa taala, basi mcheni Allah kwa kadiri muwezavyo. Suratu Taghabun au aya ya 16. Na amesema kuhusu hija, na kwa ajili ya Allah imewajibika watu wa hiji kwenye nyumba hiyo kwa yule awezaye njia ya kwenda. Kwa maana mtu ana uwezo wa mali, ana uwezo wa nguvu wa kwenda kuhiji, basi na aende. Katika Suratu Al-Imran aya ya 97. Ama makatazo ndugu zangu katika imani, kinachotakiwa ni kujiepusha na hiyo ndiyo kanuni, na kinachokusudiwa ni kuendelea kutakuwepo kwa asili yaliyokatazwa, na hilo linawezekana na hakuna kitu ndani yake kisichowezekana. Na uchunguzi wa haya, Allah tabaraka wa taala hawakalifishi waja wake amali ambayo ni zaidi ya uwezo wa matendo kwa shida tu. Allah tabaraka wa taala hawalazimishi waja wake amali ambayo ni zaidi ya uwezo wa matendo kwa shida tu. Hapana, yani Allah hamlazimishi mja kufanya jambo ambalo hatoliweza kulitenda. Ama makatazo, Allah tabaraka wa taala hakumsamehe yoyote kwa kuyatenda kwa nguvu ya kufuatia na matamanio, bali aliwaamrisha kuyaacha kwa kila hali. Kwa maana Allah tabaraka wa taala kwa yule ambaye anafanya maasi, Allah huyo hatamsamehe, kwa sababu huyo afuata matamanio ya nafsi yake, bali Allah tabaraka wa taala amewaamrisha kuacha hayo matamanio ya nafsi kwa kila hali inavyowezekana. Na kuhusu kile kilichomruhusu kula vyakula vilivyoharamishwa inapobidi na vile vilivyobakia kwake, aliruhusu si kwa ajili ya starehe na matamanio, bali ni kwa dharura. Kwa maana inafika kipindi Muislamu kabanwa na njaa mpaka anakaribia kufa, mfano kakuta nyama ya nguruwe, basi kisheria aruhusiwa kula kidogo ili kuiziba ile njaa, ili kuiondoa ile njaa asije akafa. Yani sheria imruhusu kufanya lile kula kile kilichoharamisha kwa sababu ya dharura. Dharura yenyewe ni nini? Ni ile njaa iliyompata, kwa sababu anaweza akaangamia kwa ajili ya njaa, anaruhusiwa kufanya jambo lile. Kwa hiyo na kuhusu kile kilichomruhusu kula vyakula vilivyoamrishwa inapobidi, hiyo ni katika ile hali ya dharura. Kwa hivyo ndugu zangu, tunajua uhalali wa yale aliyosema Imamu Ahmad kwamba tatizo hilo ni kali au katazo hilo ni kali zaidi kuliko amri, pale Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema ma nahaitukum anhu fashtanibu, niliyokukatazeni jiepusheni nayo.
Na katika hadithi ya Thauban kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, amesema kuweni na msimamo na wala hamtaweza. Kuweni na msimamo, yani msimamo katika dini, msiyumbeyumbe. Mtume akasema wala hamtaweza, maana hamtaweza kuwa sawa katika msimamo kabisa, yani wote mkawa na msimamo, hapana. Wako watakaokuwa na msimamo na wako wengine watashindwa kuwa na msimamo. Neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani ziwe juu yake, yafanyeni kadri muwezavyo. Huu ni ushahidi kwamba asiyeweza kufanya yote aliyoamrishwa na akaweza kufanya baadhi yake, basi na afanye anachoweza. Yani pale Mtume aliposema yafanyeni kadri muwezavyo, asema anakusudia hivi kwamba wewe Muislamu, kila ambacho unaweza kukifanya katika ibada kifanye, na kile ambacho hukiwezi, labda utakikalifisha nafsi, usifanye. Mfano wa hayo ni usafi. Basi ikiwa ana uwezo wa kufanya baadhi yake, lakini akashindwa kufanya iliyobaki, ima kwa kukosa maji au kwa sababu ya maradhi katika baadhi ya viungo vyake kuliko vingine, basi afanye anachoweza kufanya katika hayo na atayamamu kwa zilizobakia. Yani kwa maana ya kwamba inawezekana mtu anataka atawadhe, lakini kwenye mkono wake labda wa kulia au mguu wake wa kushoto una jeraha, pengine kaweka bandeji au kafunga kitambaa, sehemu ambayo inatakiwa uguse maji itakosa maji, na sehemu ambayo kafunga bandeji au nini atapakaa maji au atatayamamu. Yani kwa maana sehemu ambayo ameweka bandage kwa sababu hawezi kutumia maji, itabidi atumie mchanga, kwa maana atatayamamu kwa kutumia udongo katika vile viungo ambavyo haviruhusiwi kutumia maji. Anasema kwa sababu ya maradhi katika baadhi ya viungo vyake kuliko vingine, basi afanye anachoweza kufanya katika hayo na atayamamu kwa zilizobakia, kwa maana viungo vilivyobakia atayamam, na hivi vingine ataviosha kwa maji, kwa sababu akiviosha kwa maji havidhuruki na chochote. Miongoni mwa mifano yake ni swala. Ambaye hawezi kuswali swala ya faradhi kwa kusimama, mtu ambaye hawezi kuswali swala ya faradhi kwa kusimama anaswali kwa kukaa chini. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, akiswali mmoja wenu aswali hali ya kuwa amesimama, na akishindwa kusimama basi aswali hali ya kuwa amekaa chini, na akishindwa kukaa chini basi aswali hali ya kuwa amejilaza ubavu. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huo ni mfano katika lile jambo ambalo Muislamu haliwezi, huwa hakalifishi na sheria kulifanya, kama ilivyo katika swala. Mgonjwa hawezi kusimama, anaruhusiwa kukaa. Hawezi kukaa, basi aruhusiwa kuswali hali ya kujilaza ubavu. Swala baada yake, rehema za Allah ziwe juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katazo hilo linatokana na kuuliza au kuuliza maswali mengi, na hili kama tulivyoona lilikuwa katika wakati wake kwa sababu ambazo tumezungumza hapo awali. Yani kwa maana kule kukatazwa kuulizwa ni katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama swali baada ya hayo kuhusu mambo ya dini na yale ambayo Muislamu hayajui anayohitaji kuyajua ni jambo la faradhi, kwa maana kuuliza apate kufahamu, na imekuja amri kwa hilo katika kauli yake aliyotukuka Allah aliposema, basi waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, Suratul Nahl aya 45 ya 43. Waulizeni ambao wanajua ikiwa nyinyi hamjui, kwa maana waulizeni wajuzi, waulizeni watambuzi katika dini ili mpate kujibiwa maswali yenu. Inatakikana kwa kila Muislamu kuwa na ufahamu wa kile alichoweza kufanya ili kutekeleza wajibu wake kwa njia sahihi, na hili linamtaka jitahidi kutafuta elimu na kuuliza juu ya yale asiyoyajua. Yaani ni wajibu kwa Muislamu, ndugu zangu, kutafuta elimu. Taongezea, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislamu. Kwa hiyo Muislamu asibweteke akakaa bila kuitafuta elimu. Ndio maana tunasema inatakikana kwa kila Muislamu kuwa na ufahamu wa kile anachoweza kufanya ili kutekeleza wajibu wake kwa njia sahihi, na hili linamtaka jitahidi kutafuta elimu na kuuliza juu ya yale asiyoyajua. Kisimamo cha kutafakari, maana tunatafakari katika masala haya. Nilitafakari maneno ya hadithi hii, na ikiwa inaelekezwa kwa Waislamu wote, wanaume na wanawake, vijana na wazee, wenye afya na wagonjwa, kila mmoja wao ana uwezo wake mwenyewe ambao hauwezi kuwa sana uwezo wa mwingine. Na ikiwa tunatazama ushawishi wa uwezo huu kwa sababu ya tofauti ya wakati na mahali, tulikabiliwa na wingi wa uwezo huu ambao hauwezi kuwa chini ya takwimu. Narudia, kila mmoja wao ana uwezo, kwa maana wagonjwa, wenye afya na wasiokuwa na afya. Twasema kila mmoja wao ana uwezo wake mwenyewe ambao hauwezi kufanana na mwingine au na uwezo wa mwingine. Na ikiwa tunatazama ushawishi wa uwezo huu kwa sababu ya tofauti ya wakati na mahali, tungalikabiliwa na wingi wa uwezo huu ambao hauwezi kuwa chini ya takwimu, tusingeweza kuhesabu wingi wa tofauti huu wote, kiasi kwamba karibu kila mtu binafsi ana uwezo wake. Hadithi hii inakushughulikia kadhia zote hizi. Hadithi hii inashughulikia kadhia zote hizi na inatoa kila kesi hukumu inayokadiriwa kulingana na kipimo chake, kana kwamba ni vazi lililorekebishwa kwa ukubwa wake. Yote kwa maneno machache tu, na usemi wa mwenye kupewa maneno ya kina za Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, yeye peke yake ndiye anayeweza kuweka mifumo na sheria kama hizo. Pale aliposema kumwambia mtu qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha ukae barabara, kisha ukae mwendo wa sawa, kisha uwe na istiqama katika dini ya Allah. Kutoka kwa Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi amesema, nilisema, ewe mtume wa Allah, niambie neno kuhusu Uislamu ambalo sitamuuliza yoyote baada yako. Akasema Mtume, sema nimemwamini Allah kisha wende mwendo wa sawa. Sema nimemwamini Allah thumma istaqim, kisha kaa katika dini, kuwa na istiqama, kuwa sawasawa katika dini. Hadithi hii ameisimulia al-Imamu Muslim. Hali ya hadithi, na nilichagua miongoni mwa hadithi za al-Imamu Nawawi katika 40 Nawawi kuwa mkataba kamili kwa ajili ya kundi hili lililobarikiwa ambalo lina mzunguko wa hukumu. Kutoka kwa Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi amesema, nilisema, e mtume wa Allah, niambie neno kuhusu Uislamu ambalo sitamuuliza yoyote baada yako. Yani huyu bwana alimwendea mtume wa Allah akamwambia, naomba uniambie katika Uislamu jambo ambalo sitamuuliza yoyote baada yako, ewe mtume. Mtume akasema, sema nimemwamini Allah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, kisha uwe na istiqama, kisha uwe na msimamo katika dini. Hadithi hii ameitoa alimamu Muslim. Hali ya hadithi, Na nilichagua miongoni mwa hadithi za Nawawi 40 katika 40 Nawawi kuwa mkataba kamili kwa ajili ya kundi hili linalobarikiwa ambalo lina mzunguko wa hukumu. Ufafanuzi wa hadithi ambayo nimeisoma hivi sasa, amesema Al-Hafidh Ibn Rajab Sufyan, Allah amuiradhi, alimuomba Mtume rehma na amani ziwe juu yake amfundishe maneno ya kina ambayo yatakayotosheleza juu ya jambo la Uislamu, ili asije baada yake akahitajia kitu kingine chochote. Basi Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akamwambia, sema nimemwamini Allah, kisha uwe na msimamo katika dini. Na hili limetolewa katika kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, hakika wale ambao wamesema Allah ndiyo Mola wetu, hakika wale ambao wamesema Allah ndiyo Mola wetu mlezi, kisha wakanyoka sawa sawa, tatanazzalu alaihimul malaika, basi hao huteremkiwa na malaika. Malaika wakaambia hao watu, hao Waislamu waliokuwa na msimamo, msiogope wala msihuzunike, na nyinyi furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa na Allah tabaraka wa taala. Surat Fussilat aya ya 30. Na kauli yake Allah mtukufu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, kisha wakatengemaa, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika, na hao watu wa peponi, na hao ndio watu wa peponi, watadumu humo milele, kuwa ni malipo kwa waliokuwa wakiyatenda hapa duniani. Suratul Ahqaf aya ya 13 hadi ya 14. Na kutoka kwa Umar bin Khattab, Allah amuiradhi, kwamba alisoma aya hii juu ya mimbar, hakika wale waliosema Mola wetu ni mlezi ni Allah, kisha wakatengamaa wakakaa sawa sawa, akasema hawakwenda kulia na kushoto kama mbweha, kwa maana hawakufanya makosa. Na kwa Ibn Abbas, Mungu amuiradhi, kwanza kwamba alisema ndani yake walikuwa na msimamo katika kutekeleza majukumu yake. Na kutoka kwa Abu Al-Aliya amesema kisha wakamtakasia katika dini na matendo, kwa maana kisha wakamtakasia Allah dini na katika matendo yao, kwa maana hawakufanya jambo la shirki, bali lile jambo wanalifanya kwa ikhlas, kwa ikhlas kubwa kwa ajili ya Allah, na katika matendo yao wanafanya kwa ajili ya Allah. Kwa mamlaka ya Katada amesema wakawa na msimamo katika kumtii Allah tabaraka wa taala, wakawa na msimamo katika kumtii Mwenyezi Mungu. Al-Hasan alipokuwa akisoma aya hii, Al-Hasan al-Basri alikuwa akisema, ee Mola, wewe ni mlezi wetu, basi turuzuku msimamo katika dini. Hasan al-Basri yeye lazima aseme maneno hayo, ee Mola, wewe ni mlezi wetu, basi turuzuku msimamo katika dini. Allah akawaambia, basi mama sawa sawa kama ulivyoamrishwa wewe na wale wanaoelekea kwa Allah tabaraka wa taala pamoja nawe, wala msikiuke mipaka, hakika yeye anayaona yote mnayotenda. Kwa maana Allah tabaraka wa taala alimtaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama asimame katika msimamo wa sawa sawa na wale ambao walimfuata katika wafuasi wake, na wala wasiumbe, na Allah tabaraka wa taala anayaona yale yote wanaoyatenda. Suratu Hud aya 112. Akamwamrisha yeye kuwa na msimamo na wale wanaoelekea kwa Allah pamoja naye, na wasuruke yale walioamrishwa, kwa maana wasivuke yale ambayo wameamrishwa bali wabakie katika msimamo katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewaamrisha, ambayo kwa maana wasiruke wakaenda kwenye dhulma wakawadhulumu watu. Na Allah akawaambia na akaambiwa ya kwamba anayaona matendo yao na anayajua, kwa maana wao wakidhulumu Allah tabaraka aona yale matendo anayofanya. Wakifanya kheri Allah tabaraka wa taala aona zile kheri wanazozifanya. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawataka wabaki katika msimamo wa kumwabudu yeye na kumtakasia yeye dini. Na akasema Mola wetu mtukufu, basi kwa haya waite na nawe simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa, wala usiyafuate matamanio yao. Kwa maana mtume anaelekezwa na Allah tabaraka wa taala akamwambia, basi kwa haya waite, kwa maana waite Waislamu, nawe simama nao sawa sawa, muwe nao katika msimamo, uwe nao katika msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah, wala usiyafuate matamanio yao. Sura Shura aya ya 15. Ndugu zangu katika imani, Katada mufassir anasema Muhammad rehma na amani ziwe juu yake asema aliamrishwa kuwa mnyofu katika amri ya Mwenyezi Mungu. Kutoka kwa Al-Hasan amesema ilipoteremka aya hii ilivyokuja, mtume wa Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake aliganda, kwa maana kama vile alijua na hakuonekana akicheka, kama vile ameshikwa na jambo ambalo limemsumbua kidogo, jambo ambalo kama vile alitahayari afanyeje, kwa sababu Allah alivyomwelekeza. Na amesema Mola wetu mtukufu, sema hakika mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Yani amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwaambia umma wake, waambie hivi, hakika mimi ni mwanadamu kama nyinyi, inafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, basi nyookeni sawasawa kumwendea yeye na mumtake msamaha. Yani waambie wewe Muhammad, wewe ni mwanadamu kama wewe, na wewe hayo unayoyasema hayakuwa isipokuwa na wahai, ni ufunuo kutoka kwa Mola wetu, na nyinyi nyokeni sawa sawa kuendea katika yale ambayo Allah ametuamrisha, na mumtake Mola wenu msamaha. Ni Sura Fussilat aya ya 6. Allah tabaraka wa taala aliamuru kuanzishwa kwa dini kwa ujumla, kama alivyosema, amekuamrisheni dini ile ile aliyemuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe Mtume Muhammad, na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo. Allah ameelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ameamrisha dini ile ile aliyemuhusia Nuhu, kwa maana dini hii ya Kiislamu, na ndio maana mitume wote walikuwa Waislamu, hakuna mtume aliyekuwa hivi. Dini za mitume zote ni dini ya Uislamu, na ndio maana Allah tabaraka wa taala anampa amri mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekuamrisheni dini ile ile aliyemuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe, kwa maana wewe Muhammad, ambao ndio hii dini ya Kiislamu, na tuliowahusia Ibrahim ambayo ndio hii dini ya Kiislamu, na Musa kadhalika dini hiyo ya Kiislamu, na Isa alayhi salam, rehema na amani ziwe juu ya wote hawa manabii, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo. Shura aya ya 13. Na ameamrisha kusimamisha swala katika sehemu zaidi ya moja, kama vile alivyoamrisha uthabiti juu ya tauhidi katika aya mbili hizo. Na msimamo ni mwenendo wa njia iliyonyoka ambayo ni dini iliyonyoka bila ya kuiacha kulia wala kushoto. Hii ni pamoja na kufanya vitendo vyote vya utiifu kwa nje na ndani na kuacha makatazo yote pia. Hivyo amri hii ikawa inajumuisha sifa zote za dini, kwa maana Waislamu wafanye lile waliloamrishwa na Allah tabaraka wa taala, Waislamu waache lile ambalo wamekatazwa na Allah tabaraka wa taala. Na katika maneno yake Allah mtukufu amesema, basi nyookeni sawa sawa kumwendea yeye na mumtake Allah msamaha. Fussilat aya 6. Ni kama vile Mtume rehma na amani ziwe juu yake alivyomwambia Muadh, Allah amuye radhi, mche Mwenyezi Mungu popote pale ulipo na ufuatilize jambo baya kwa jema, litalifuta lile lililo baya. Kwa maana fanya jambo jema, na kama ulikuwa umefanya kosa au dhambi, lile jema litafuta lile dhambi, au lile jema litafuta lile baya ulilolifanya. Na Mtume rehma na amani ziwe juu yake alituambia kuwa watu hawataweza kuwa na msimamo, haki ya msimamo. Basi akasema, sikilizaneni na mkaribianeni na mpeane bishara, mpeaneni habari ya furaha, msipeane habari za ajabu ajabu, peaneni bishara, habari nzuri zenye kufurahisha. Hayo ndiyo maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maneno ya sawa ndio uhakika wa kuwa na msimamo, na ndiko kupata katika maneno na matendo na makusudio yote, kama yule anayelenga malengo na akayapata. Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake aliwaamrisha Ali kumwomba Allah awe na istiqama na uongofu, akamwambia, kumbuka kwamba kwa msimamo utaonyoosha mshale na kwa uongofu ni kuongoka kwako kwenye njia. Kwa maana Ali akiwa na msimamo, hata kama akipiga mshale katika vita, basi na mshale wake ataunyoosha, utaenda sawa sawa na atapata uongofu na ni kuongoka kwako kwenye njia. Ukaribu ni kukipita kile kilicho karibu na lengo, ikiwa hakulifikia lengo lenyewe, lakini kwa sharti kwamba amedhamiria kukusudia kuwa na msimamo na kulifikia lengo. Kwa hivyo kukurubia kwake ni pasi na kukusudia. Hili linathibitishwa na maneno ya Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake katika hadithi ya Al-Hakam bin Hazm, enyi watu, hamtafanya au hamtaweza yote nilivyokuamuruni, lakini sikilizaneni na mpeane biashara na mpeane bishara, kwa maana mpeane habari ya furaha. Na maana kusudia mwelekeo wema na kupata kuwa na msimamo, kwa sababu lao wangaliyatekeleza sawa sawa katika matendo yote, wangekuwa wamefanya yale walioamrishwa yote. Asili ya unyoofu ni unyoofu wa moyo juu ya tauhidi. Kwa maana moyo wako ukikaa sawa sawa katika tauhidi, basi moyo wako utakuwa umenyooka barabara. Na kama alivyofasiri Abu Bakar As-Siddiq, Mungu amwe radhi, kauli yake mtukufu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, kisha wakatengemaa wakakaa sawa sawa, Al-Ahqaf aya 13, hawazingatii kitu kingine. Basi moyo unapokuwa na msimamo katika kumjua Allah, kumcha, kumheshimu, kumwogopa, kumpenda, kumtaka Allah na kumtumainia, kumwomba dua, kumtegemea na kujiepusha na kila kitu, basi viungo vyote vinakuwa imara juu ya kumtii yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa maana viungo vyako vyote vitajiepusha na mambo ambayo Allah ameharamisha. Viungo vyako vitakuwa vinajiepusha na mambo yote ambayo Mtume wa Allah ameyakataza na ameyaharamisha. Kwa maana moyo ni mfalme wa viungo. Kwa maana moyo ukikaa sawa sawa na viungo vyote vya mwanadamu vitakaa sawa sawa, kwani moyo ukiamua kufanya madhambi na viungo navyo hufanya madhambi, na moyo ukisimama sawa sawa, basi na viungo navyo vinasimama sawa sawa, na wao ni askari wake, kwa maana viungo ni askari wa moyo. Hivyo ikiwa mfalme ni mnyoofu, Kwa maana moyo ukanyoka sawa sawa, askari wake na raia wake watakuwa wanyofu, kwa maana viungo vingine ambalo vinafuata maamrisho ya moyo navyo vitakuwa vinyooka sawa sawa. Vivyo hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala anasema, basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini, kwa maana ukae katika dini sawa sawa, sio mguu mmoja nje na mguu mwingine ndani. Surati Rum aya 30. Kwa unyoofu wa nia ya Allah tabaraka wa taala, kwa unyoofu wa nia ya Mwenyezi Mungu na kutaka kwake tu, hana mshirika, na kiungo kikubwa kabisa ambacho uadilifu wake unazingatiwa baada ya moyo ni ulimi. Kwa hiyo baada ya moyo ni nini? Ulimi. Kwani huo ndio ufasiri wa moyo na kubainisha moyo ulivyo. Ndio maana Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, alipomwamrisha Sufyan bin Abdallah, Allah muiradhi, kuwa mnyoofu, na baada ya hapo akamnasihi kuuchunga ulimi kama ilivyokuja kwa Ahmad, sema nimemwamini Allah, kisha kuwa na msimamo katika dini. Akasema niogope nini? Kwa hiyo akaashiria kwa ulimi wake. Mwisho wa maneno wa Ibn Rajab, yani Mtume akaashiria ulimi, kufa anka hadha, uzuie huu ulimi, kwa maana ulimi huu wa kuingiza peponi, ulimi huu wa kuingiza motoni. Ibn Rajab amesema maneno hayo. Imamu Ibn Qayyim amesema kuwa na msimamo ni pana lenye kujumuisha mambo yote ya dini, ni kusimama mbele ya Allah juu ya ukweli na uaminifu, utimulifu na agano, unyoofu na uhusiano, na maneno, matendo, masharti na nia. Kuwa na msimamo ni pale unapoangukia kwa ajili ya Allah na kwa Allah na juu ya amri za Allah, kwa maana wewe unatekeleza amri za Allah na unafanya jambo kwa ajili ya amri za Allah, na lolote unalolifanya hulifanyi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa wingi wa maana inashughulikia masharti yote ambayo wafasiri hawakuyashughulikia. Neno kuwa na msimamo limejumuisha katika kila kitu kitokacho kwa mtu, kwa nje na ndani. Kwa maana istiqama ni jambo linalotoka ima ndani ya moyo au ndani ya nje ya moyo, kwa maana nje na ndani, kutokana na tabia yake ya kimaada kwa kauli na vitendo, na kutokana na kisaikolojia yake, hali za kiroho kama vile uaminifu, unyenyekevu na mengineyo. Ndio maana kauli hii itokayo kwake, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, sema nimemwamini Allah kisha uwe na msimamo, ndio jibu pekee la swali lililoulizwa. Na kwa hakika Allah amewaamrisha waumini yale aliwaamrisha mitume, na akasema Allah aliyetukuka, enyi mitume, kuleni vizuri na fanyeni mema. Na akasema tena Allah aliyetukuka, enyi mlioamini, kuleni vizuri tulivyowaruzuku, kuleni vizuri tulivyowaruzuku. Al-Baqara aya ya 170. Kisha akamtaja mtu anayekwenda safari ndefu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtaja mtu anayekwenda safari ndefu, nywele zake zimechafuka na kujaa vumbi, ainua mikono yake mbinguni akasema, ewe Mola wangu, ewe Mola, na ili hali chakula chake ni haramu, kinywaji chake ni cha haramu, kivazi chake ni cha haramu, amelishwa haramu, je, atakubaliwaje? Mtume akasema mtu huyo atakubaliwaje majibu ikiwa yeye amekula haramu, ikiwa yeye kinywaji chake ni cha haramu, ikiwa yeye kivazi chake ni cha haramu, ikiwa yeye amelishwa haramu, mtu huyu vipi atakubaliwa dua na hali ya kuwa vyote hivyo alivyokula ni vya haramu, kila kinachoambatana na mwili wake ni cha haramu. Hadithi hii imesimuliwa na alimamu Muslim.
Amesema Abu Daud, niliitizama Musnad nikaona ni hadithi ya 4000. Kisha nikatazama nikaona kwamba 4000 inazunguka hadithi 4 na hadithi hii ikatajwa miongoni mwazo. Amesema Al-Imamu Nawawi, hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo misingi ya Uislamu na misingi ya hukumu imesimama juu yake. Nasema hali ya hadithi hii inatokana na kuwa inazungumzia mambo mawili yanayoambatana na mtu katika maisha yake yote, suala la chakula chake na suala ya dua yake, na kwamba aliyatayarishwa kwa hilo kwa kanuni ambayo hufafanua sifa ya kile ambacho Allah anakubali kutoka kwa kazi ya mtu. Ufafanuzi wa hadithi. Kauli yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, hakika Mwenyezi Mungu alitukuka ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Maana Allah tabaraka wa taala aliyetukuka ametakasika na kila mapungufu na kasoro zote. Kwa maana yeye Allah tabaraka wa taala hakubali kilicho kichafu, hakubali kilicho kibaya, bali yeye Allah tabaraka wa taala anakipenda kilicho kizuri. Ndio maana Mtume akasema Allah yeye ni mwema, ni mzuri na anapenda kilicho kizuri, hapendi vitu ambavyo vina kasoro kasoro. Na sehemu hii ya hadithi inathibitisha kwamba Allah hakubali kitendo chochote isipokuwa kile ambacho ni kizuri tu kwake. Yeye Allah hakubali kitendo chochote kibaya isipokuwa anakubali kitendo kilicho kizuri. Nayo kwa ujumla na maana yake ni kwamba hakubali kutoka katika matendo isipokuwa yale yaliyo mazuri na safi kutoka kwenye ufisadi wote kama kujionyesha na ufedhuli, na wala hakubali kutoka katika mali isipokuwa yaliyo ya khairi na halali. Kwa maana wema hufafanuliwa kwa matendo na misemo na imani. Yote haya yamegawanyika kuwa mema na mabaya. Na hakika amesema Mola Mtukufu, sema haviwi sawa viovu na vema, ijapokuwa utapendeza wingi wa viovu. Kwa maana vitu vilivyo viovu, vilivyo vibaya na vilivyo vizuri haviwi sawa, japo watu vile vitu vibaya ndivyo vinapendeza kwa watu kuliko vitu vizuri. Al-Maida aya ya 100. Na hakika amegawanya Allah tabaraka wa taala usemi kuwa mzuri na mbaya, akasema, hebu hukuona vipi Allah alivyopiga mfano na neno zuri ni kama vile mtu mzuri. Yani Allah tabaraka wa taala alisema alkalimatu tayyiba kashajarun tayyiba, neno jema ni sawasawa kama vile mtu mema. Yani neno zuri ni kama vile mti mzuri. Sura Ibrahim aya 24. Na amesema vile vile wakalimatun khabitha kashajaratun khabitha, na neno baya na neno ovu ni kama vile mti muovu, mti mbaya. Ibrahim sura hiyo hiyo aya ya 26. Na amesema kwake yeye hupanda neno zuri. Allah tabaraka wa taala anasema kwake yeye hupanda neno zuri na amali njema, na yeye huitukuza amali hiyo nzuri. Sura Fatir aya 10. Allah tabaraka wa taala amewasifu waumini kuwa ni wema kwa kusema wale ambao malaika huwafisha katika hali njema. An-Nahl aya 32. Na malaika husema wakati wa kufa, toka ewe nafsi nzuri. Imepokelewa na Imamu Ahmad. Ilikuwa katika mwili mzuri, na malaika walipoingia peponi wakawasalimia wakasema mko salama. Na imetaja katika hadithi isemayo muumini anapomtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah, malaika humwambia ubarikiwe na kutembea kwako kubarikiwe na upate mahali pema peponi.
Kwa maana wewe umetoka nyumbani kwako unakwenda kumtembelea ndugu yako, ndugu jamaa yako wa karibu, au ndugu yako Muislamu, na hasa hasa ndugu yako wa damu, kaenda kumtembelea, malaika ukuombea dua wewe ubarikiwe. Achilia mbali, je, angalikuwa ni mgonjwa, umetoka mguu mosi mguu pili kwa ajili ya kwenda kumsalimia mgonjwa, basi malaika wanakuombea dua mpaka wewe unarudi nyumbani kwako. Mumin moyo wake wote, ulimi na mwili wake ni mzuri, kwa sababu ya kutulia ndani ya moyo wake kutokamana na imani, na yanaonekana kwenye ulimi wake kutokana na ukumbusho, na kwenye viungo vyake kutokana na matendo ya haki ambayo ni matunda ya imani na yanayojumuishwa katika jina lake. Mambo yote haya mema yanakubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ninasema sehemu hii ya hadithi inaweka kanuni ya jumla, na kanuni ya jumla ambayo ni rahisi kukariri, kurejelea na kushughulikia kila mtu mema anayestahili kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Kauli yake rehema na amani Allah ziwe juu yake amesema, na Mwenyezi Mungu mtukufu aliwaamrisha waumini kwa yale aliyowaamrisha mitume. Kwa maana Allah tabaraka wa taala anasema, na yeye Allah aliwaamrisha waumini kwa yale aliyowaamrisha mitume. Kauli yake rehema na amani ziwe juu yake amesema, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka ni mzuri na hakubali ila zuri. Moja ya mambo makubwa anayoyapata muumin ni matendo mema ya muumin. Chakula chake kiwe kizuri, kwa maana kiwe cha halali, kizuri kwa maana ya halali, na kiwe kile chakula cha halali, na kwa hivyo amali zake zitatakasika, zitakuwa ni nzuri. Katika hadithi hii kuna ubainifu ya kuwa amali haikubaliwi, matendo hayakubaliwi na kutakasika isipokuwa kula chakula cha halali tu, na hakika kula chakula cha haramu kuna haribu matendo na kunaziwia kukubalika kwake. Na ndio maana yule bwana alikuwa akinyanyua mikono huku chakula chake ni haramu, kinywaji chake ni cha haramu, kivazi chake ni haramu, na mwili wake umenenepesha kwa haramu. Basi Mtume akasema, fa anna yustajaba lahu, mtu huyu dua itakubalika vipi? Hakika Allah amewaamrisha waumini yale aliyoamrisha mitume. Mtume wao waliamrishwa kufanya matendo mazuri, na mitume walikuwa hawali isipokuwa kile cha halali. Na amesema Allah tabaraka wa taala aliyetukuka, enyi mitume, kuleni vizuri na fanyeni mema. Na akasema tena Allah tabaraka wa taala aliyetukuka, enyi mlioamini, kuleni vizuri tulivyowaruzuku. Na maana yake ni kwamba mitume na kaumu zao wameamrishwa kula vitu vizuri vilivyo halali na kutenda mema. Maadamu chakula hicho ni halali, basi matendo mema yanakubaliwa. Basi ikiwa chakula si halali, basi vipi matendo yatakubalika? Ndugu wanadarsa, hapa jambo tunalosisitiza nalo ni kujitahidi kula vilivyo vya halali na kujiepusha kula vya haramu, kwani kule kuviendea vya halali inakuwa ni sababu ya kukubaliwa ibada zetu tunazozifanya, kwa sababu huwezi ukawa wala vya haramu alafu ukawa waswali alafu swala zako zikakubalika kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ninawaasa mimi na nyinyi tujitahidi katika kula vya halali ili Allah tabaraka wa taala atukubalie matendo yetu, atukubalie swala zetu na mengine mengi ambayo tunayafanya. Kauli yake rehema na amani ziwe juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamtaja mtu anayekwenda safari ndefu, nywele zake zimechafuka na kujaa vumbi, ainua mikono yake mbinguni akisema, e Mola, e Mola, na ili hali chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, kivazi chake ni cha haramu, amelishwa na haramu. Je, atakubaliwaje kwa hilo?
Kwa maneno haya ametaja ndani yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, adabu ya kuomba dua na sababu zinazolazimu kujibiwa kwake, na juu ya yale yanayozuia isijibiwe. Ametaja sababu nne zinazolazimu kujibiwa dua. Mojawapo ya sababu hizo ni safari ndefu. Usafiri peke yake kunahitajia kujibiwa dua, na ndio maana msafiri akisafiri tunamwomba ukiwa safarini tuombee dua, kwa sababu msafiri kwa safari yake ni akheri, akituombea dua, dua yake inakubalika, kama ilivyo katika hadithi ya Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, dua tatu bila shaka hujibiwa: dua ya aliyedhulumiwa, dua ya mtu ambayo amedhulumiwa akiinua mikono yake kwa Allah, basi dua hiyo hurudi na majibu papo hapo. Kadhalika dua ya msafiri, Mtume amesema hujibiwa. Kadhalika dua ya mzazi kwa mtoto wake, mzazi akimwombea mwanaye dua hukubalika, hiyo haina shaka. Imepokelewa hadithi hiyo na Abu Daud na Ibn Majah na Alimamu At-Tirmidhi, na imesimuliwa hivyo hivyo kwa Ibn Mas'ud. Na safari inapokuwa ndefu inakaribia zaidi kuitikiwa dua, yani safari ikiwa ni refu zaidi kuliko safari fupi, basi safari refu zaidi kubaliwa dua ni rahisi, kwa sababu ni matarajio kuwa roho itavunjwa kwa urefu wa kuwa mbali na nchi za nyumbani na kustahamili shida na kuvunjika ni mojawapo ya sababu kubwa za kujibiwa dua. Ya pili, kutokea kwa ubadhirifu katika mavazi na umbile lenye hali ya kufadhaika na vumbi pia ni miongoni mwa sharti la kujibiwa dua, kama ilivyo katika hadithi mashuhuri ya Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, huenda mtu mchafu mwenye vumbi na madampo mawili anazunguka kwenye milango ya watu akiomba, lao angeapa kwa Mwenyezi Mungu angepata haki yake. Imesimuliwa na Muslim. Na Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, alipotoka kwenda kuomba mvua, alitoka akiwa katika hali ya udhalili, kwa maana hakuvaa nguo nzuri, bali alivaa nguo ambazo ni za kawaida, nguo ambazo zinaonyesha unyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala, na akiomba dua. Imepokelewa na alimamu At-Tirmidhi. Na ya tatu, kunyoosha mikono yake mbinguni ni miongoni mwa adabu za dua ambayo inategemewa kuwa itajibiwa. Na katika hadithi ya Salmani ami yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, hakika Mwenyezi Mungu ni mpole na mkarimu, anaona haya kwa mtu akiinua mkono yake kumwomba kuirejesha mitupu na kukata tamaa. Yani Allah tabaraka wa taala amuonea haya mja wake pindi anaponyanyua mikono juu huku amuomba kisha asimpe majibu. Kwa hiyo ni vizuri kwetu sisi tukiomba dua vile vile tuwe tunanyanyua mikono yetu, kwani Allah tabaraka wa taala amuonea haya mja ambaye anyanyua mikono yake kisha asimrejeshee majibu. Imamu Ahmad, Abu Daud na Tirmidhi alijumuisha katika hadithi hii. Na hadithi kama ilivyosimuliwa na Anas, Jabir na wengineo, na Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alikuwa akinyanyua mikono yake wakati wa kuomba mvua, ukaonekana weupe wa makwapa yake, na alinyanyua mikono yake siku ya Badri kutafuta ushindi dhidi ya washirikina, mpaka kanzu yake ikaanguka kutoka kwenye mabega yake. Ya nne, kusisitiza juu ya kumwomba Allah kwa kurudia utajo wa ubwana wake, ambaye ni moja ya mambo makubwa ya kujibia dua, pale aliposema ya Rabbi ya Rabbi. Ukitaja maneno haya Allah ni kuonyesha sifa za Allah kwamba Allah ndiyo mlezi, Allah ndiyo mwenye kutoa. Kwa hiyo maneno haya yawe anarudia rudia ya Rabbi, ambayo ni moja ya mambo makubwa ya kujibiwa dua. Na ya tano ni yale yaliyotajwa katika hadithi hii, ambayo ni chakula cha halali, kwamba mwanadamu Muislamu ule chakula cha halali kama wataka Allah akujibu dua yako.
Kwa sababu kula kilichoharamishwa ndiko kunazuia kusifiwa dua, kwa maana kukubaliwa dua. Neno lake la nne, rehema na amani za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, pale atakapo anasema atakubaliwaje kwa hilo? Kwa maana mtu huyo atakubaliwa vipi jibu hilo na hali ya kuwa yeye kaviunganisha vyote vya haramu? Maana yake vipi atajibiwa? Ni swali lililotokea mbele ya mshangao na kutengwa, na haliko wazi katika kuwezekana kutowezekana kwa kujibu na kuzuia kabisa. Yaani swali lilivyokaa, fa anna yustajabu lahu, vipi atajibiwa mtu huyu ambaye chakula chake ni cha haramu, kalisho kwa haramu, vazi lake ni haramu, kinywaji chake ni cha haramu, atakubaliwaje mtu huyu? Yaani swali linajiuliza, je, atakubaliwa au hakubaliwa? Manake swali halijaonyesha kwamba atakubaliwa au hatokubaliwa. Ndio maana akasema swali hili halionyeshi kwamba hatokubaliwa dua kabisa. Imechukuliwa kutokana na hili kwamba upanuzi katika haramu na kulishwa juu yake ni miongoni mwa vikazo vya kujibiwa dua. Katika vikwazo vya kujibiwa dua ni mtu kula haramu. Kutenda mambo yaliyoharamishwa halisi kunaweza pia kuzuia kujibiwa dua, na vile vile kuacha majukumu. Kwa kawaida chakula ni kazi ya kila siku. Mwanadamu hawezi kuishi bila kula, yaani haipiti siku mwanadamu bila kula. Maisha hayaendelei bila ya kula, na kwa hapa inakuja umuhimu wa kuitunza. Na kwa sababu hii dini hii ya kweli iliruhusu kula nyama iliyokufa wakati wa dharura. Qur'ani tukufu imeshughulikia swala hili kama tulivyoona katika aya mbili zilizotangulia kutaja katika hadithi tukufu na nyingine nyingi katika Qur'ani ambazo zimetajwa katika kauli ya chakula kilichoharamishwa na kilichohusiana na haramu. Naam, ndugu zangu katika imani, ndio maana maswahaba na watangulizi waliotangulia, yani wema waliotangulia, walichunga sana suala hili katika suala la kuchunga kilicho halali na kusimama nacho, na ripoti juu ya hilo ni nyingi sana. Miongoni mwa ripoti hizo, huyu ni Abu Bakar Siddiq, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, aliingiza mkono wake mdomoni kutapika tonge lilemjia baada ya kuingia tumboni mwake kuwa si miongoni mwa vitu vizuri. Yani ilivyombainikia yule kijana yule alivyokuja na chakula sio cha halali, Abu Bakari aligundua hilo na akaingiza mkono wake mdomoni ili atapike kile chakula alichokula au lile tonge alilokula ambalo halikuwa ni la halali. Anasema kutoka kwa Aisha, Mungu amwe radhi, kwamba alisema Abu Bakari alikuwa na mvulana ambaye atamtolea haraji, yani kama vile anamtolea chochote kile. Na Abu Bakar alikuwa anakula kutoka kwa haraji yake, yani haraji ya yule kijana. Hivyo siku moja akaleta kitu na Abu Bakari akala kutoka humo. Hivyo kijana akamwambia, je, unajua hiki ni nini? Anamuuliza Abu Bakari, hiki ni nini? Abu Bakari akasema ni nini? Akasema nilikuwa nikibashiri kwa ajili ya mtu katika jahilia, yani kama vile apiga ramli, na mimi si mbora wa kupiga ramli, isipokuwa nilimdanganya akanikutanisha na akanipa hivyo hivyo ndivyo nilivyokula. Basi Abubakari akaingiza mkono wake, baada ya kupewa taarifa hii tu, akaingiza mkono wake mkononi na akatapika kila kitu kilichokuwa tumboni mwake. Na hadithi hii imepokelewa na al-Imamu al-Bukhari. Angalia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, imekuwaje kwake yeye mpaka anapitisha mkono wake mkononi kwa ajili ya kutapika kile cha haramu. Angalia wenzetu walivyokuwa wanaogopea vitu vya haramu.
Ndugu zangu katika imani, amesema Abu Hafsa At-Tarsi, nilikwenda kwa Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal nikasema, Allah akurehemu Abu Abdullah, vipi unalainisha nyoyo? Basi akabisha kwa saa moja, kisha akainua kichwa chake na kusema, e mwanangu, kwa chakula cha halali. Yani alimuuliza, vipi unaulainisha nyoyo? Ahmad bin Hanbal akamwambia kwa kula halali. Basi nikapita kwa Bishr bin Al-Harith nikamwambia, ewe Abu Nasri, kwa nini nyoyo zinalainika? Akasema, hakika kwa kumkumbuka Allah, kwa kumkumbuka Allah tabaraka wa taala nyoyo hutulia. Ar-Ra'd aya 28. Nikasema nimekutoka kwa Abu Abdullah, akasema, ewe Abu Abdullah, alikuambia nini? Nikasema kwa kula halali, na akasema alikuja katika asili. Basi nikampitia Abdul Wahhab bin Abi Al-Hasan nikasema, ewe Abu Al-Hasan, vipi unalainisha nyoyo? Alisema, hakika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu nyoyo hutulia. Nikasema nimetoka kwa Abu Abdullah na mashavu yake yakiwa mekundu kwa furaha. Akaniambia, Abu Abdullah alisema ni nini? Nikasema amesema kwa kula halali. Akasema amekuletea dhati, amekuletea dhati asili kama nilivyosema. Ahmad bin Hanbal alimsikia Yahya bin Ma'in, na kulikuwa na urafiki wa muda mrefu baina yao, akisema kwamba mimi simuombe mtu chochote, na kama shetani akinipa kitu nitakula. Maneno haya anasema nani? Yahya bin Mu'in anamwambia nani? Alimamu Ahmad. Ahmad akamwacha mpaka akaomba msamaha na kusema nilikuwa ninatania. Akasema Ahmad, unaifanyia mzaha dini? Je, hukujua kuwa kula ni sehemu ya dini? Imetanguliza kuliko matendo mema. Yani Imamu Ahmad akamwambia Yahya bin Mu'in kwamba hujui kwamba kula chakula ni katika dini na imetanguliza kuliko matendo mema? Na akasema kuleni katika vizuri na fanyeni vitendo vema. Al-Mu'min aya ya 100 400 moja ya aya ya 45. Hii ndiyo baadhi ya ulaji kama walivyoelewa waliotangulia, na hilo ni suala la kusimamisha jambo linaloruhusiwa, na ningeenda kufikisha kilichokuja juu ya suala hilo, msimamo ungekuwa ni mrefu kwetu. Darasa letu ndugu zangu kwa leo litaishia hapa, kutokana na kipengele hichi cha Imamu Ahmad bin Hanbal ambaye Yahya bin Mu'in alikuwa anamfanyia mzaha kwamba hata chakula kingekuja kutoka kwa shetani ingekula. Ndio akachukia Imamu Ahmad bin Hanbal, akamwambia usifanyie mzaha dini, kwa sababu kula cha halali vile vile ni katika dini, ni jambo ambalo limetangulizwa kuliko matendo mema. Kwa hiyo Imamu Ahmad bin Hanbal akamwelekeza ndugu yake Yahya bin Mu'in kwamba asifanye mzaha katika jambo la kula, kwa sababu kula cha halali ni katika mambo yaliyotangulizwa katika dini kama ilivyokuja katika aya ya Qur'ani pale Allah aliposema kuleni katika vizuri na fanyeni vitendo vilivyo vema. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tutakutana tena katika darasa zingine zijazo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.